Ambiwa mambo ni moto, mambo ni fire kwa upande wa soka la hapa nyumbani Tanzania. Mengi yanazidi kujadiliwa, lakini mengi yanazidi kuibuka na kutajwa kila siku. Leo kuna hili gumzo kubwa hapo moja limetokea kati ya Manara na mashabiki wa Simba. Sasa kabla ya kukusogezea habari hii ya motomoto, mimi nakuomba na nakusogeza tena karibu wewe ili uwe mwanafamilia yetu, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Hiyo maana yake tosha. Ukishayagusa hayo utakuwa umejiunga nasi hapa na utapata notification, yani taarifa zote ambazo tutakazokuwa sisi tukikuletea hapa kila siku kwa wakati sahihi kabisa na salama wa wewe mzungumzaji pamoja na mfuatiliaji wa chaneli hii kuweza kujipatia taarifa hizi za upekee kabisa bila shaka pasi na matatizo yoyote. Sasa kubwa ambalo linazidi kulindima ni baada ya kusikia Haji Sunday Manara anataka kurudi Simba wekundu wa Msimbazi kwenda kuhudumu pale tena kama msemaji, akiwa kama nafasi ya pili au aidha ya kwanza, vyote kwake ni sawa, kwa sababu Young Africans nafasi imeonekana kukosekana kwa sababu tayari kijana mdogo amesha cover, si kijana mwingine isipokuwa ni Ali Shaban Kamwe, amekava nafasi hiyo ipasavyo na anaendelea kuifanyia vyema na vizuri zaidi. Hivyo basi kwa upande wa Manara imeonekana kama kukosa nafasi na ndiyo maana amekata shauri na kutaka kurudi klabuni Msimbazi. Sasa makubwa ni unaambiwa mashabiki wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi kutoka kwenye matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam wameonekana kama kuleta mgomo fulani hivi kuto mtaka Manara ama kupingana nayo hiyo, licha ya kuwa wapo baadhi ya mashabiki ambao wameonekana wakikubali Manara kurejea Simba, na ikitokea kwamba Manara tayari mazima amekaa pale Simba, basi wataendelea kumuunga mkono kama ilivyokuwa awali, yani mara ya kwanza masiku ya huko nyuma yaliyopita. Lakini hawa wachache ambao wameonekana nao kuja juu na kugomba kabisa kwamba hawataki kuona nafasi ya Ahmed Ally ikichukuliwa, kwani walishamzoea tayari Ahmed Ally. Hivyo basi Manara muda wake ulishaweza kupita na kuisha. Sasa unafikiri kwa nini mashabiki wamekuwa wakireact hivi na mambo yamekuwa namna hii? Yote hii ni kutokana huenda na Manara alipohama Simba na kwenda Yanga alikuwa kama akiwakanyagia hivi na kuwaponda hivi. Tunajua katika masiara ya utani utani na masuala mazima ya utani wa jadi lazima kuna mambo huaga yanakera, kama mwenyewe anavyosema na wakera msemo wake, na alikuwa akiwakera kweli kweli. Sasa hayo ndio ambayo yanajiri. Mimi nakwambia tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii, lakini pia kudondosha comment hapo chini ili tuweze nasi kupita nayo na kujifunza. Lakini pia kama ushauri wako ni upi kwa mashabiki hawa wote wanamgombea Manara, lakini pia kwa wewe pia kama mshabiki wa Simba unaweza ukadondosha comment zako hapo chini, lakini kama shabiki wa Yanga unaweza pia ukaacha ushauri wako na maoni yako hapo chini ili nasi tuweze kupita nayo na tutakuwa tumetisha ile kinomanoma kwa upande mwingine.